Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndo gazeti inaanza nalo mezani hapa, unaambiwa Baleke Boka mambo fresh, habari iko kurasa wa 3. Ubaya ubwela Simba Sports Club versus APR ni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mechi kali inayokwenda kuchezwa leo katika Simba Day kati ya Simba na APR kutoka huko Rwanda. Zanzibar leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Samia tutaendelea kuwatetea na kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Habari iko kurasa wa 2. ZRA ya kusanya shilingi bilioni 53.3 mwezi Julai. Habari iko ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi ahimiza wananchi kuiombea dua nchi. Habari iko ukurasa wa 3. Pembe ya Afrika kukumbwa na mvua kubwa. Habari iko ukurasa wa 4. Taifa la Tanzania katika michezo na burudani leo ni Simba Day, ubaya ubwela tukila kona. Ni klabu ya Simba Sports Club leo inafanya tamasha lao la Simba Day katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wadau wa soka wagawanyika, Aucho kukosekana kwenye kikosi Ebola. Habari iko ukurasa wa 11. Ni wadau waanza kutoa maoni yao baada ya Khalid Aucho, mchezaji anayepiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, kukosekana katika kikosi cha NBC Premier League msimu uliopita katika tuzo za TFF. Ikiapa kikosi bora cha msimu wa ligi kuu 2023-2024. Habari iko ukurasa wa 14. Viongozi wa dini jiepusheni utakatishaji fedha alamu. Habari iko ukurasa wa 4. Hii ni Taifa Tanzania kurasa za mbele zikituambia habari hiyo. Daktari Samia aelekeza wakulima wa mbaazi wasaidiwe. Habari iko ukurasa wa 2. Daktari Nchimbi aagiza kuvunjwa makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo Tanzania, Zanzibar leo wanakuambia Daktari Mkuya kuongoza wafanyakazi bonanza la michezo. Habari kwa ukurasa wa 11. NBC yaahidi kuongeza ushindani ligi kuu Tanzania bara. Habari kwa ukurasa wa 21. Simba Sports Club kusimamisha Dar es Salaam kwa muda leo ya sajili kipya mpya. Habari kwa ukurasa wa 21. Ni klabu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam imeweza kusajili kipa mpya kumwongeza katika kikosi hicho baada ya Ayub Lakri naye kupata majeraha. Wa machinga kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Chalamila aipongeza NBC kusaidia ustawi wa jamii. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila aipongeza NMB kusaidia ustawi wa walimu. Habari kwa ukurasa wa 2. Waziri Kombo amwakilisha Rais Samia kwenye uapisho wa rais mpya nchini Iran. Habari kwa ukurasa wa 2. Kishindo cha Samia Morogoro. Habari kwa ukurasa wa 4. Azindua daraja la Berega. Habari kwa ukurasa wa 4. Mawakili TLS wachaguana kwa utulivu, mshindi kuapishwa leo. Habari kwa ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani, Arsenal, Real Madrid, Atletico Madrid wamtaka Rabiot. Habari kwa ukurasa wa 21. Mgunda afurahia tuzo. Ni Juma Mgunda, kocha anayesimamia kikosi cha Simba Queens, amefurahia kupata tuzo hiyo ya kocha bora kwa wanawake. Kagere yaongeza mkataba na Namungo. Ni Meddie Kagere, boom striker huyo, ameongeza mkataba katika klabu ya Namungo hiyo ya kusini. Gamondi asema furaha itaendelea Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi amesema furaha itaendelea katika timu yake ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Msigwa makampuni wekezeni katika michezo. Habari kwa ukurasa wa 21.
Migange yapania kuipandisha Stand United, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia zindua daraja la Balega Kilosa, habari kwa ukurasa wa 4. Kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii. Waziri Kombo amwakilisha Rais Samia uapisho Rais wa Irani, habari kwa ukurasa wa 3. Mwanahabari katika michezo na burudani, Kibudenge arudi kundini Simba Sports Club ndani ya ubaya ubwela leo, habari kwa ukurasa wa 21. Simba Sports Club yamtambulisha mdaka mishale mpya, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe kurasa za mbele wenyewe wanatuambia kuna shida ufujaji mapato bandarini, habari kwa ukurasa wa 4. Waandishi wa IPP Media wang'ala tuzo ya umahiri wa uandishi wa habari, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia ahidi neema wakulima, habari kwa ukurasa ni wa pili. Katika michezo na burudani, Nipashe inatuambia Arteta, Arsenal inahitaji kuimarika zaidi. Ni kocha mkuu wa klabu ya Arsenal Gunners iliyo na makazi yake huko nchini Uingereza amesema timu yake ya Arsenal inahitajika kuimarika zaidi. Mdhamini ligi kuu kunogesha ushindani, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu aita mashabiki kuiona Simba mpya, habari kwa ukurasa wa 21. Mwananchi kurasa za mbele wanatuambia ziara ya Rais Morogoro, Profesa Kabudi anavyomkosha Rais Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 4. Wadaiwa kujinufaisha na vizimba kwenye masoko, habari kwa ukurasa wa 6. Mwanachama TLS afariki dunia Dodoma, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali inavyojipanga kudhibiti homa ya nyani, habari kwa ukurasa wa 2. Haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo. Tarehe ni 3 mwezi ni wa 8 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.